Basi tumuite mtoto wetu ili tumuulize, au unalionaje?
Imenitenganisha na ndoto.
Sawa, tumwite mtoto wetu tu kwanza tumuulize. Tukipata kina cha maneno ndipo tunajua nini tufanye, lakini vile vile tumchunguze kwanza mtoto wetu ana matatizo gani, sababu mume wa kwanza tulimsema mbaya, asusani mimi nilimwona mbaya sana mtoto wa watu na nikamwambia maneno mengi. Mwisho wa siku mume kamtaka mwenyewe, anaenda kuyafanya mambo yasiyokuwa mazuri. Hivi mimi sura yangu nitaiweka wapi kwa yule ndembo? Na mtoto wa watu nilimwambia maneno machafu tu na kumchukia. Tumwite, mimi naona aibu.
Basi ni sawa, kama ni hivyo tumuite ili tumuulize.
Haya, kwa hiyo unamwita kwa nini?
Maneno matatu yanifunga maisha. Talaka ya mwisho imenitenganisha na ndoto.
Na kuona rafiki yangu jiwe lipo na nenepa tu, kuliko toka pazuri umekuja pazuri zaidi. Vipi tena, mbona ghafla naona huzuni?
Shoga yangu, jambo usilolijua ni saa sana usiku wa giza.
Sio nataka niambie nini tena?
Ninachokimaanisha, furaha sina hapa nilipo. Napitia changamoto kubwa katika ndoa. Kweli unachokiongea natoka kuzuri na ninakuelekea kuzuri, lakini hayo majaribu ninayopitia katika ndoa, rafiki yangu, ni mazito sana.
Shoga yangu, changamoto za kwenye ndoa huwa zipo tu, we vumilia. We kuna ndoa gani ambayo utapata raha mwanzo mpaka mwisho? Raha ipo wakati wake.
Sielewi mume wangu kafahamiana vipi na yule mwanaume alionioa mara ya kwanza akaniacha,
Kwa ina maana wanafahamiana,
mpaka inafikia hatua wakikutana njiani wanadaiana hela, sijui umevunja makubaliano yangu, sielewi makubaliano gani na hela gani walizopeana. Nikijaribu kumuuliza mume wangu hataki hata kusikia hilo swala, hakubali. Kila ukijaribu kumpeleleza eti umwambie hivi umwambie hivi, hataki hata kusikia.
ila we ndo mke wake, unaweza ukamuuliza mpaka akakwambia, ama ndo mambo ya wanaume sikufahamu.
Ni sawa unachokizungumza, lakini mambo ya kiume nayo yakizidi sana inaleta changamoto katika ndoa. Saa ingine inafikia hatua hata kula yenyewe hatuli, ugomvi ukianza kutokea hapa
Kwa lipi amri? Yaani amri kwa sababu ya ugomvi ama?
ndo ukianza kumuuliza tu hataki kukwambia, hakuachia tena matumizi, akiondoka kaondoka. Yaani haangalii kama niko na mdogo wangu hapa, haangalii chochote, yeye akiondoka kaondoka.
Pole sana
Yaani hapa nilipo hata sielewi rafiki yangu, hebu kwanza nishauri, huyu mwanaume nimfanye nini mimi ili apate tu kuniambia kinachoendelea kitu gani?
shoga yangu, cha kukushauri mimi hapa sina, lakini tu wewe cha kuzidi hapo ni kuvumilia tu, lakini sio nikushauri mimi afu leo nikaonekana mbaya mimi. Ina maana wewe hapo tumia akili ya kwako wewe, kama ulivyoweza kuolewa naye na ndo utaweza kuamua mwenyewe.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Subiri basi nikaandae chakula ili upate ku.
Safi. Nilidhani ndoa ni furaha, lakini siku moja ukaomba talaka bila sababu, moyo ukapasuka. Nilikupa talaka.
Mama,
Abe baba.
nasikia uko nyumbani na baba mnagombana, si ndio?
Hamna baba, sisi mbona hatugombani? Nani kaleta habari hiyo?
Mke wangu, unayasikia?
Habari hapa hakuleta jirani wala rafiki. Aloleta habari hapa ni mdogo wako Suna. Suna kachoka na vitendo vyenu, Suna kachoka na tabia zenu, na ndio maana akaona leo ngoja nikimbilie nyumbani, kwa sababu nyinyi kazi yenu kila wakati ugomvi.
Inafika hatua mnapogombana hata kula kunakuwa kugumu. Mtoto anafika hatua analala na njaa. Yaani nyinyi mnaendekeza ugomvi kuliko maisha. Mwanangu, mwangalie mtoto mdogo akuzidi akili. Eh? Kafika hatua kuja kutoa malalamiko nyumbani. Haya maisha gani mama? Na ukiangalia kweli si maisha. Maisha yakae ugomvi kila siku. Hivi mnavyofikiri ugomvi kila siku najenga? Hmm? Ugomvi ukileta kila siku ndani ya nyumba, riziki inapungua mwanangu. Hebu jaribuni kwanza kujirekebisha, mlete furaha. Na hapo hapo mwanangu, niliongea maneno mengi mimi kwa yule mtoto wa watu. Hmm? Yaani yule mtoto nilimchambua na kumuona hafai. Mwanangu bora. Kumbe mwanangu mwenyewe ndio unatufanyia mambo sio. Kwa sababu gani?
Hamna mama, naombeni mnisamehe. Kulala njaa siku moja, tulikuwa tumekosa chakula na hata mume wangu alihangaika alikosa, lakini sio kila siku namlaza njaa wazazi wangu. Naombeni mnisamehe.
Sawa mama, japokuwa unasema nikusamehe, lakini Suna sio mtoto mdogo. Suna ni mtu mzima, anajua dogo baya na mema. Wewe hivi leo unaosema wewe siku moja sisi tumekosa chakula sikufanyaje? Huo ni uongo. Nilikuamini mwanangu, huo moyo ulikuwa unaenda na wewe, nilikuwa nasema nakusifia, lakini sasa hivi umebadilika. Hivi nikuulize swali, mimi na mama yako toka tuliko tumeishi mpaka leo, hata siku moja mama yako nilikuwa namwambia ukitaka kuniuzi mimi ninyimie chakula wanangu, tutagombana. Na hata siku moja uliosema mloka na njaa kusema mimi tumegombana tukunyime chakula, hakuna. Hii leo moyo mwanangu umepata wapi?
Hapana baba, naombeni mnisamehe wazazi wangu, haitajirudia tena.
Sawa, nakusamehe leo, kesho likirudia tena utatafuta mbegu ya kunibeba, kwa sababu tabia za kijingajinga mimi sizipendi, na sikukufunza kwenda kukaa na mumeo kwa tabia ya kijingajinga. Nilikufunza mthamini mumeo. Mume ndo kitu cha mbele kabisa kuliko kukaa kuendekeza masuala yako ya kijingajinga. Na unapokosea mume kukulaumu wajibu, sio kikulaumu mumeo tena ufanye kazi ya kumchongea. Hilo swala nisilisikie.
Hii tabia isijirudie.
Nafikiri umenielewa hiyo.
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Nitaumia zaidi. Nilitaka kurudi, lakini maneno matatu yanifunga maisha. Talaka ya
Ndugu yangu, siku hiyo nimeonana na rafiki yako baada ya kumfuma na mkeo anatoka ndani, nikampa siku hizi tatu munirudishie pesa zangu, lakini mpaka sasa hivi siku tatu zimepita na pesa zangu bado hamjanirudishia. Sasa leo nimekuona, naomba mnirudishie pesa zangu ili nyinyi muendelee kubaki na yule mwanamke mnaofanya kazi ya kupokezana mara huyu mara huyu, mara rafiki ya mtu mara rafiki ya mtu. Sawa? Sasa leo hii nakupeni siku hizi tatu, na wewe nahitaji mniregeshe pesa zangu ili mimi nikuacheni yule mwanamke muishi naye.
Mbona sikuelewi bro? Mara ya kwanza uliniambia kuhusu mimba ya rafiki yako ama yako, na sasa hivi unasema tukulipe pesa zako ili tubaki na mke wetu. Bado sikuelewa vizuri unamaanisha nini?
Asante. Sasa ngoja nikusanue au nikwambie kitu ambacho wewe ulikuwa ukijui. Yule rafiki yako Shadow ndio anatembea naye mkeo, na ndio maana ni siku hiyo niliyomfuma nikaja kukuambia, kukuuliza wewe kwamba ile mimba ya kwako au ya rafiki yako, baada ya kumfuma akiwa anatoka na mkeo ndani. Sawa? Sasa muda huo mimi sina, na wewe nakuagiza na nakwambia nakupeni siku hizi tena tatu, ukamwambia huyo mwezio mchana.